Tujifunze, tuweke msingi mzuri kabla hatujaenda kuangalia kumkufuru Roho Mtakatifu. Ni kina nani wanamkufuru Roho Mtakatifu na ni kwa sababu gani wanasema kumkufuru Roho Mtakatifu? Twende tukaangalie vitabu vinne vya Injili. Tunaona kwenye vitabu vya Injili katika uchambuzi, vitabu vikuu vya Injili ni Marko, Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote naombeni mrudishe ufahamu wenu ibadani. Bwana Yesu asifiwe sana. Naombeni wote mnisikilize. Natamani kuna kitu ukipokee siku ya leo. Kuna vitabu vinne vya Injili. Kuna Mathayo, Marko, Yohana na Luka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye hivyo vitabu vinne vya Injili vinaitwa ushahidi wa macho, eyewitness accounts. Ni mambo ambayo waliyaona na kuyashuhudia. Kwa hiyo ni vema kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwanza, kama wewe kama unaenda kuchambua vitabu hivyo vya Injili, unatakiwa kujua kwamba wewe sio hadhira yao ya moja kwa moja, ambayo ni primary audience. Ijapokuwa vitakufaa wewe leo, lakini mwandishi alikuwa anaongea na watu anaowafahamu, yaani Wayahudi ambao ni wanafunzi wa Yesu. Walikuwa Mafarisayo, alikuwa anaongea na Masadukayo, alikuwa anaongea na waandishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unatakiwa kujua unapoenda kusoma vile vitabu vinne, ujue kwamba pale tunapoongelea hadhira ni mimi hapa, fanani ni nyinyi hapa mnaonisikiliza, sawa? Kwa hiyo Yesu alipokuongea na wanafunzi wa Yesu, alipokuwa anaongea na Mafarisayo, alikuwa anachagua lugha ya kuongea nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mimi nikifika mahali hapa naangalia watu ambao mko hapa, nitatumia kauli gani ili nyie mniweze kunielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie Mathayo 13:3. Aliyopata nisomee haraka maana muda wetu unatukimbia. Aliyopata Mathayo 13 mstari wa 3. Natamani nipate watu wawili ambao watakuwa wanasoma haraka.
Maandiko anasema akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda.
Utasoma mstari wa 13 hapo hapo.
13 maandiko anasema, kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii wala kuelewa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu alipokuwa anaongea na Wayahudi, alipokuwa anafundisha Mafarisayo, alipokuwa anafundisha makutano, alikuwa anaangalia atawasilishaje ujumbe wa mbinguni kwa lugha ya duniani ili waweze kupokea katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, alikuwa anatumia mifano halisia. Kwa hiyo mimi mfano nikaenda kule Arusha, nikifika pale kwetu nitatumia lugha ambayo wanaweza akanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikifika kule siwezi nikaongea Kihehe, labda nikaongea Kinyia, lazima niongee Kiiraqw. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili wale watu pale waweze kunielewa ninachomaanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome Marko 4:33.
Maandiko anasema kwa mifano mingi ya namna hii alikuwa akisema nao neno lake kwa kadiri walivyoweza kulisikia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lengo lake Yesu ili wale watu wapate kumuelewa, afikishe ujumbe wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama unavyoenda tena kusoma vile vitabu vinne, ujue sehemu kubwa ya vitabu hivyo vinazungumzia ahadi zilizotimia katika ufunuo wa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoenda kusoma usienda kutoka na ujumbe wako mwingine. Pale vile kwenye vivyo vitabu vinne vilikuwa vinazungumzia ahadi zilizotimia kupitia nini? Yesu Kristo. Tuangalie tena, unapoenda kusoma kule hawakuelezea ufunuo. Pale vile walikuwa wanaangalia kwamba Yesu, wao walipokuwa wanamwona Yesu alikufa, alikufa Alikufa, akateswa, akafufuka. Wao walikuwa wanaangalia, wanaona kile kitu ambacho kinamtokea kabisa. Lakini kwenye nyaraka tunaona pale, tunaona sisi waamini tulikufa pamoja naye, tukafufuka pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie kwenye nyaraka. Nyaraka inasemaje? Waefeso 2:4.
Waefeso 2.
Waefeso 2 mstari wa 4 mpaka 6.
Maandiko nasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sasa hivi tumeona tumekufa pamoja naye, tumefufuka pamoja naye, naye tuna uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo hapo tusome Wakolosai 2:20. Kuna mtu anajiuliza mbona hagusii kumkufuru Roho Mtakatifu? Taratibu tunazidi kujifunza.
Maandiko nasema, basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesikia Warumi 6:8.
Maandiko nasema, lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tunaishi pamoja naye.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Natamani nifungue ufahamu wako leo. Kuna watu wengine walivyoambiwa kwamba kumkufuru Roho Mtakatifu hawakurudi tena kanisani. Labda waliambiwa wewe umemkufuru Roho Mtakatifu. Hakuwahi kurudi kanisani tena kwa sababu wanajua mtu akimkufuru Roho hata kuja kusamehewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wamekuja, wapo kanisani hawajamkufuru Roho Mtakatifu, lakini wapo kuwasindikiza wengine wachache waende mbinguni. Leo nataka nikufundishe au nikuelekeze kwamba kuhusu kuja kanisani au kwenda kanisani, wokovu ni wa watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usije kanisani ili kumsindikiza Sayuni au kumsindikiza Daniel, lakini unatakiwa uwe na uhakika wa wokovu tuliokuwa nao. Mmoja anisomee Wakolosai 3:1.
Maandiko nasema tena, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Nisomee mstari wa 3.
Mstari wa 3, maandiko nasema, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapoamini kazi ya msalaba, unapoamini kwamba Kristo alikufa akafufuka kwa ajili ya dhambi zako, amini kuwa kwamba ulikufa pamoja naye, ukafufuka pamoja naye, nawe sasa hivi una uzima wa milele. Haleluya. Hasa tukiangalia kwenye vitabu hivyo vinne vya Injili tulivyoviangalia, hatuoni kwamba tukienda utaenda kusoma habari hapo ya Kleopa na mwenzake walivyokuwa wanahubiriana, wanakuwa wanazungumza, walikuwa hawaelewi ni kitu gani kinaendelea. Kumbe walikuwa kuna vitu vilikuwa vinaendelea kwenye vitabu hivi vya Injili. Kulikuwa vitu vinaendelea tu, wanaona habari Yohana alivyokuwa anahubiri habari za toba na ondoleo la dhambi, ujio wa Kristo Yesu. Wao walikuwa hawaelewi. Unaona? Hasa kwenye nyaraka tunaona ufunuo halisi kwamba kumbe Kristo tulikufa pamoja naye na tukafufuka pamoja naye. Haleluya. Hasa kwenye Injili, kwenye hivyo vitabu vya Injili tunaona kama watu walikuwa wanatazama uhalisia kwamba Kristo alikuwa anateseka kivyake, na wengine bado walikuwa wanashangaa.
Kumbe amefufuka. Haleluya. Sasa tuende bandika swali. Je, nyaraka za mitume zinafundisha kuwa kuna dhambi Mungu hawezi kusamehe? Kuna dhambi Mungu hawezi kusamehe? Haleluya. Chanzo kikubwa kimeanzia hapa. Moja, nisomee Mathayo 12:31. Naomba nipate watu wawili ambao ni sharp. Hata kama utatumia simu natamani tuende haraka. 12 mstari wa 31 mpaka 32.
Nitarudia. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kumkufuru Roho hawatasamehewa. Naye mtu yoyote atakayenena neno juu ya Mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapo kumkufuru Roho Mtakatifu hatutafanyaje? Hatutasamehewa. Tuende tena Marko 3:28 mpaka 30. Hapo tunaangalia vitabu vya Injili ni jinsi gani wameonyesha kwamba kumkufuru Roho Mtakatifu hatutasamehewa. Mtu akimkufuru Roho Mtakatifu hatutasamehewa. Na hiyo na kama hatutasamehewa basi hukumu yetu ni ya milele. Tusome Marko 3:28 mpaka 30.
Amini nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao watakazo kufuru zote, bali mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa ana dhambi ya milele, kama vile walivyosema ana pepo mchafu.
Amina. Hapo hapo soma Luka 12:10. Hapo tunazidi kuangalia vitabu vinne vya Injili jinsi gani zimeongelea kumkufuru Roho Mtakatifu. Natamani mnielewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na kila mtu atakayenena neno juu ya Mwana wa Adamu atasamehewa, bali aliyemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, andika maswali. Je, maandiko matakatifu anasemaje? Je, maandiko matakatifu anasemaje? Kwamba kuhusu kumkufuru Roho Mtakatifu hatutasamehewa? Swali la pili la kujiuliza wewe mwenyewe, kuna dhambi ambayo Mungu hawezi kuisamehe? Swali la tatu, mtu anakuwaje na dhambi? Swali la nne, au anaondolewaje na dhambi na kufanya kwenye haki? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini mnanielewa. Tunapoongelea maandiko matakatifu, ukiona kwenye Agano Jipya inaonyesha Mwanzo mpaka Malaki. Ukiona tukisoma huku hivi kwenye vitabu vya Agano Jipya ukaona maandiko matakatifu, ujue inaongelea Mwanzo mpaka Malaki. Hasa hapa anasema hivi, je, kwenye maandiko matakatifu dhambi inasamehewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuende tukaangalie Isaya 43:25.
Isaya 40,
Kuna mtu aandike Isaya 43:25.
nitasoma. Mimi, naam, mimi ndiye niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kamwe sitazifanyaje? Sitazikumbuka dhambi zako. Haleluya. Anasema kamwe sitafanyaje? Sitakumbuka dhambi zako. Na Mungu hakusamei wewe kwa ajili yake yeye.
Anakusamehe dhambi zako kwa ajili yake yeye mwenyewe. Tusome Zaburi 103 mstari wa 12.
Nitasoma Zaburi 103 mstari wa 12. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama magharibi ilivyokuwa mbali na mashariki, hivyo basi, hivyo hivyo ukiwa umemwamini Yesu Kristo, nakupa uhakika wa wokovu wako kwamba dhambi zetu zimefanyaje? Zimetengwa nasi. Inamaanisha kwamba dhambi sio asili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi sio asili ya mwamini. Na huji kanisani ili kumsindikiza mtu fulani anaenda kanisani, au mtu fulani, kuna watu fulani sema, kuna mtu fulani yeye ndo ataenda mbinguni, ila wewe hujajiweka kuwa sehemu ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie Waebrania 8 mstari wa 10 anasemaje?
Waebrania 8 mstari wa 10. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao, na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma mstari wa 12.
Kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema dhambi zao sitafanyaje? Sitazikumbuka tena. Ninakujenga katika roho, wewe hauna dhambi. Ninakujenga katika roho. Kuanzia leo wewe ujue hauna dhambi. Labda kama upo kwa ajili ya kuwasindikiza wengine, na kama upo kwa ajili ya kuwasindikiza wengine, basi jua leo wewe hauna dhambi kama umemwamini Yesu Kristo. Haleluya. Anasema hatakumbuka dhambi zetu tena. Unaweza ukamkosea, naweza nikamkosea mama pale, ila kesho akakumbuka, si ndio? Na akikumbuka anaweza labda nilimnyima 5,000 na aliona ni nani. Kwa hiyo kesho anawezekana asinipi kwa sababu mimi nilimnyima, si ndio? Sio kwamba Mungu hakumbuki kabisa kwamba ni mtoto akili yake ni ndogo. Anazikumbuka, ila hatutendi sawasawa na makosa yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anajiuliza, wewe mara ngapi umekosea na bado unadunda vizuri, unapendeza, unaishi vizuri. Unashangaa mbona hata kiongozi wangu haioni hata ile, kweli haoni? Haoni mimi nafanya kitu fulani. Mungu anakustiria dhambi zako. Ni kwa sababu gani? Mungu wetu akikusamehe dhambi hazikumbuki kwa namna ya kwamba ukikosea atakutenda kama vile ulivyokosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Ukimchukulia Mungu wetu ni katili, basi hivyo hivyo adui atakuonea, kwa sababu wewe umeshajitengenezea mawazo kwamba Mungu wetu ni katili, nikikosea lazima aniadhibu, na kweli adui atakuadhibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiruhusu adui atuonee kwa ajili ya ujinga wetu. Wanasema kwenye Hosea, watu wangu waangamizwa kwa kukosa maarifa. Kama huna maarifa, lazima adui akuonee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wasomi anasema he will treat you like you have never made a mistake. Mungu ataishi na wewe kama hujawahi kufanya makosa, hujawahi kutenda makosa, even if hata kama huwa ulikuwa unatenda makosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tazama Mungu wetu alivyokuwa Mungu wa upendo. Haleluya. Hebu tusome Yeremia 31 mstari wa 31. Mstari wa 31 mpaka 34.
Wao walivunja agano, si ndio? Lakini Mungu alikuwa Mungu wa upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa kwa nini tujiulize swali, kwa nini Mungu hakumbuki dhambi zetu? Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Mathayo 26:28. Usichoke kuandika. Mathayo 26:28. Kwa nini Mungu hakumbuki dhambi zetu? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo turudie, naona kuna watu hawajasikia. Ni kwa nini Mungu hakumbuki dhambi zetu? Ni kwa nini? Rudie tena kusoma. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya agano. Damu ya agano. Damu ya agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani kuelewa damu ya agano. Damu ya Yesu Kristo. Kazi ya msalaba. Kupitia kazi ya msalaba, Yesu alivyokufa akafufuka katika wafu, inamaanisha ni ushindi wetu sisi. Tukiona katika Warumi 5:19, anasema kwa kuasi kwake mtu mmoja wote tulihesabika kuwa wenye dhambi, ila kwa kutii kwake mtu mmoja. Hebu just imagine, vuta picha. Kwa mfano Yesu asingetii, tungekuwa wapi? Kwa hiyo kuanzia leo wote tungehesabika kuwa nini? Waasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiheshimu kazi ya msalaba, tutajua nafasi yetu. Utajua nafasi yako kama mwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautaonewa na adui. Adui siku zote anatia hofu, alafu anakuachilia nadhiri chafu, yani ile hali ya kujihisi kwamba mimi ni mwenye dhambi. Ukiangalia upendo wa Kristo, anasema nitawapa nyinyi uzima wa milele. Na maisha ya Biblia inatudanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatudanganya? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Some Luka 26:46 mpaka 47. Hapa tunaenda kuangalia nafasi ya mwamini. Tunaangalia nafasi ya mwamini. Hawa ni kina nani wanazungumziwa kumkufuru Roho Mtakatifu? Mbona sisi tunaona tuna msamaha wa milele? 26:46 mpaka 47. Luka 24:46 mpaka 47. Tusome taratibu alafu kila mtu aelewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Akawaambia, ndiyo iliyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya.
Fika 47. Bwana Yesu asifiwe sana. Ondoleo la dhambi ndio linatupa uhakika wa wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuamini kwako, angalia upendo ulivyokuwa mkuu. Tunaona kwenye Marko 16:15, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Sasa tujiulize swali, kama Mungu alituchagua sisi wachache wa hapa, inamaanisha ulimwengu alikuwa anaongelea ulimwengu gani? Inamaanisha upendo wa Mungu una kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini uwezo wewe au kuitwa wewe mwana wa Mungu ni kuiamini kazi ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yohana alihubiri kuhusu nini? Toba na ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi kwa kuiamini ile kazi ya msalaba ndipo tunapokea uzima wa milele. Haleluya. Hapo bado nafikiria, je, inakuwaje kumkufuru Roho Mtakatifu? Utajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapataje ondoleo la dhambi? Ndio nimeshazungumza. Hebu tuangalie Matendo 10 mstari wa 43.
Nabii wote humsujudia, ya kwamba kwa jina lake kila aaminie atapata ondoleo la dhambi.
Amen. Tusome Waefeso 1:7.
Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
Amen. Jamani, Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo. Narudi hapo. Siwezi kukuhubiria kwamba usipofanya vizuri kwenda mbinguni wote isikilizia kwenye redio, hapana. Ila kwa kumwamini Yesu Kristo kwamba alikufa akafufuka kwa ajili ya dhambi zako, nawe una uzima wa milele. Kwa mfano, kuna mtu anaamini biashara ya kuuza samaki. Kuna wewe ukiangalia unasema mbona hapa hapati faida, lakini ameiamini hiyo biashara na anaamini anapata faida. Kuna watu pale feri wanauza nguo, unasema he, mbona watu wote hivi wanauza nguo na mimi nikiuza nitapata kweli faida? Ule mtu mpaka anauza anajua anapata faida, si ndio? Kwa hiyo kuamini, mtu fulani anachukulia kuamini ni kitu fulani tu, ameshaamini. Kufanya ili kile kuichukulia ile kitu ikawa ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu ambacho tukikiamini ikalete matokeo kwenye maisha yetu. Maana huko nje kuna mtu ukimhubiria anasema mimi nampenda Mungu. Au utofauti wako wewe na yule ambaye hajaamini lakini anasema mimi nampenda Mungu kwa sababu anaona wema wa Mungu, anaona anakula vizuri. Si ndio? Lazima tujue kujitofautisha sisi na wao. Ili akisema bwana mimi nakula vizuri nafanya, wewe unasema mimi naye Kristo ninaamini katika kazi yake. Alikufa akafufuka kwa ajili yangu, nami nina ujasiri, ninao uzima wa milele. Yesu anaangalia katika mwili, sisi tunao katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa swala la wokovu, kuna watu wanatubu kila siku. Wokovu wetu unaondoka? Hilo ni swali la kujiuliza. Hem, tuangalie Waebrania 10:10.
Waebrania 10:10. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepokea ukombozi mara moja tu. Ukimtuma mtoto wako sokoni kumwambia hivi, kachukue nyanya na nyanya nakupa 1000 tu, inamaanisha hujampa na nyongeza, labda anunue pipi 50. Mara moja tu, inamaanisha kwa kutolewa kwake mwili wa Kristo mara moja tu tumepata ukombozi. Kuna mtu anasema mbona kama nimepokea ukombozi, mbona mimi sielewi maisha yangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kama hauishi kwenye asili yako ndio tutakuuliza swali. Wewe kama mwana wa Mungu, yeye kazi ya Mungu, Mungu ashamaliza. Ametoa ukombozi mara moja tu. Sawa. Lakini ni wewe kama wewe uishi kama mwana wa Mungu ni sawa. Lakini sisi tunajua wewe ni mwana wa Mungu. Hofu ikutoke kuanzia leo. Wewe ni mwana wa Mungu. Uwe na ujasiri. Uwe na ujasiri kwa watu ambao wanakuzunguka. Usio na uoga kusema mimi nimeokoka, kwa sababu uzima uliokuwa nao ni tofauti na wa kwako. Wewe uzima uliokuwa nao ni wa milele katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Waebrania 5 mstari wa 8 mpaka 9.
Waebrania 5 mstari wa 8 hadi wa 9. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii.
Anasema wokovu wake umekuwa wa milele kwa wale wanaomtii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaomtii ni wale wanaomwamini. Huwezi kumwamini mtu alafu haumtii. Huwezi kusema Pastor Naiman ni baba yangu alafu haumtii. Inakuwa ni uongo. Tutakuuliza mara mbili mbili, ni baba yako kweli? Kwa hiyo kwa kumtii kwako Yesu Kristo, wewe una uzima wa milele. Kuanzia leo ninakutia ujasiri. Wewe ambao ulikuwa unakuja kwa kuwasindikiza wengine, Kuanzia leo toka hapo. Ndio maana umekuja kanisani. Mungu akupe uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie upendo wa Mungu 3:16. Yohana 3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amen. Kila amwaminie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukimwamini yeye inamaanisha wewe kupotea hakupo tena. Wewe hutamwamini, ni kama hutamwamini muuni fulani. Unamwamini Kristo na hutapotea tena. Nao una uzima wa milele. Na ukimwona kuna mtu anazingua huko nje, usimchukie, kwa sababu upendo wa Mungu ni kwa watu wote. Ukiona yani huko ndani yani unaona kama upati amani, mbona kuna mtu anafanya hivi, yani wewe unakwazika. Kwa kukwazika kwako basi ukahubirie. Fikisha injili kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwafikishia kwa upendo, hawa watu watatoka katika giza, watamwamini Mungu. Haleluya. Watakufuata wewe kwa sababu umeenda kuwahubiria kwa upendo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie sasa, turudi kwenye muktadha. Tulikuwa tunajifunza nini? Kumkufuru Roho Mtakatifu, si ndio? Tusome Mathayo 12:31 mpaka 32. Alafu tukaangalia nini maana ya kumkufuru Roho.
Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao.
Amen. Wanaoandika waandika neno kumkufuru kwa Kiingereza blasphemia, kwa Kigiriki blasphemia. Ikiwa hii maana ya kumkufuru, maana yake ni kusema tofauti au kutukana au kukejeli. Ukimwona mtu anasema kumkufuru Roho, ukimwona mtu anasema kumkufuru Roho, inamaanisha amesema tofauti na vile Roho wa Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwona mtu anasema kamkufuru Roho Mtakatifu, inamaanisha kunena kumkufuru huenda kinyume au kuzungumzia tofauti kazi ya msalaba au kuzungumzia tofauti kazi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani walioamini wanamkufuru Roho Mtakatifu? Wanaoamini wanamkufuru Roho Mtakatifu? Kwa hiyo wewe ulioamini utaisemea vibaya kazi ya Roho aliyopo ndani yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo tunatakiwa kujua ni nani sasa alikuwa anamkufuru Roho Mtakatifu? Ni nani hasa alikuwa anamkufuru Roho Mtakatifu? Mathayo 12 mstari wa 22 mpaka 27. Mstari wa 22 mpaka 27.
Wakati ule akaletwa mtu mwenye pepo, kipofu naye ni bubu, akamponya. Hata yule bubu akanena na kuona. Makutano wote wakashangaa wakasema, huyu siye mwana wa Daudi?
Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila Beelzebuli mkuu wa pepo. Basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa. Tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimamaje? Na mimi nikitoa pepo wa Beelzebuli, je, wana wenu huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao hukumu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona walio mkufuru Roho ni Mafarisayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio waliomwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo wewe uliopo kanisani, mtu asikutisha kwamba wewe unamkufuru Roho Mtakatifu. Waliokuwa wanamkufuru ni hao Mafarisayo. Walikuwa wanajua kwamba Yesu anatoa pepo, anafanya zile ishara tofauti tofauti kwa nguvu za pepo. Kwa hiyo huoni kwamba hapo alikuwa wananena tofauti na utendaji wa kazi za Roho Mtakatifu? Na sisi wote tunajua Yesu alitoa mapepo kwa kupitia nguvu za nani? Za Mungu. Huu ndo msingi. Haleluya. Hebu tuone Mathayo 12. Tuanze Matendo ya Mitume 10:38. Tuone kwamba Mungu Yesu alikuwa anatumia nguvu gani kutoa mapepo.
Matendo 10:38. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo tunazidi kuona kwamba Yesu alifanya ishara mbalimbali na kutoa pepo kwa nguvu za nani? Za Mungu. Kwa hiyo hapo tunaona waliomkufuru Roho ni wale ambao hawakumwamini kabisa, ni wale Mafarisayo. Tusome Mathayo 12:28. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo tunaona kwamba Yesu alitoa pepo kwa nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni swali la kujiuliza. Tumeshajua wote. Tumejua wote kwamba waliomkufuru Roho Mtakatifu ni watu ambao hawakuamini Injili. Ni Mafarisayo, wala sio muamini. Na tumeona kuwa Yesu alifanya ishara tofauti tofauti na miujiza mbalimbali kwa kupitia nguvu za nani? Nguvu za Mungu. Sasa kama tumejua hivyo, je, yule ambaye alikufuru, huyo nani? Mfarisayo. Kwa hiyo hata samehewa hata milele? Ni swali la kujiuliza pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumwangalie Paulo. Paulo yeye alifanyaje? Kama kuna mtu anajua habari za Paulo, alikuwa mtu fulani alikuwa hataki kabisa kusikia habari za Injili. Kama ni wasomaji wa neno, alikuwa hataki kusikia kabisa habari ya Injili, na alikuwa anaoa watumishi wa Mungu, hapo ndio hao mitume, si ndio? Sasa alivyokufuru, yeye hana uzima wa milele. Tuone. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuone Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka 13.
Nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu, aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake. Ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nalipata rehema Kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliyetenda hayo kwa kuwa alikuwa ni mjinga, alikuwa hajafahamu injili ya Kristo, hakupata ile neema. Haijalishi yeye alipata neema ya Kristo kwa aina gani. Yesu alipigwa upofu akahubiriwa, si ndio? Akaamua kutii. Watu wengine wanasema hata kama yeye lazima angetii. Je, angekataa? Ila alitii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Paulo alifanyaje? Alitii. Baada ya kutoka pale, yeye ndo aliyoandika nyaraka nyingi. Yeye ndo aliyehubiri injili sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu ambaye aliyokufuru Roho Mtakatifu ukamwelewesha kwa upendo na ukampa fundisho sahihi kwa ajili ya Kristo, akaamua kuamini injili, akabadilika, naye anapokea uzima wa milele. Kwa hiyo watu hao tusiwatenge, tusiwapige mawe, kwa sababu ukiwarudisha nyuma hao watu ndio hawatakuwa na uzima wa milele, hao ndio watahukumiwa. Basi huo sio upendo wa Kristo tuliombeba ndani yetu, sio Mungu mwenye upendo kama ni hivyo. Haleluya. Kwa hiyo tunaona Paulo kwa kuisikia injili, kwa kuhubiriwa, hata kama alikuwa alishawahi kuwachinja watu wengi au alikuwa alishawahi kuwaumiza mitume wa Yesu Kristo, lakini bado alivyoitii injili, alihubiri, aliwafikishia mataifa wengi injili, nao wakabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninaenda kumalizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu anakufuru hajaokoka? Hilo ni swali la kujiambia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuja kwa ajili ambao hawajaamini, kwa kuwafikishia watu hao injili kwa upendo na kuwahubiria kweli, wakiamini wana uzima wa milele. Swala la kufuru sio la wakati mmoja, ni hatua endelevu. Kwenye hiyo hatua endelevu akakufuru, si ndio? Ukimwona mtu anakufuru kwa hatua endelevu na umemhubiria injili akakataa injili, kuna wengine anaita kabisa makafiri, si ndio? Akakataa injili, umemfuata kwa upendo, ukamhubiria, ukamhubiria, akaikataa injili. Tunaona, tusome Marko 16. Marko 16:16 inasemaje kwa wasioamini?
Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Asiyeamini atahukumiwa. Je, jiulize swali, wewe umeamini au upo kwa ajili ya kuwasindikiza wachache walioamini? Kama basi hujaamini, kwa upendo wa Kristo amini siku ya leo, uamue kuokoka. Na ukiokoka, Roho wa Mungu anakuwa ndani yako. Roho Mtakatifu anakusaidia kwa kila hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaishi katika asili yako. Haleluya. Mimi nimemaliza, lakini msingi mkuu ni kwamba wokovu tuliokuwa nao kwa sisi tulioamini Injili ya Kristo Yesu, kwamba alikufa akafufuka kwa ajili ya dhambi zetu, tunao uzima wa milele. Wokovu wetu haupotei. Hakuna hukumu ya adhabu juu ya mwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe na ujasiri. Tusije kanisani kwa ajili ya kuwasindikiza wachache ambao wanaenda mbinguni. Ukiwa wewe una wasiwasi, basi jua hata huko nje hutapata ujasiri na usemi ya kuambia watu wengine hizi habari, kwa sababu wewe mwenyewe hauna uhakika nazo. Sasa nisomee Warumi 8:1.
Warumi 8:1. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya wao walio katika Kristo Yesu.
Amina. Tupo salama. Mungu awabariki sana.
Yesu makofi, haleluya. Ongeza makofi hayatoshi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Ongeza tena, haleluya. Ongeza tena, haleluya. Haleluya. Asante sana mwalimu, ameenda kiukomboa wakati, ameenda na muda wetu. Ameenda very smart kwenye muda. Bwana asifiwe. Itakiwa malize saa 4 na dakika 20, lakini amemaliza saa 4 na dakika 18. Angalia saa yako, si ndio? Saa 4 na dakika 18. Hebu mpigie Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Jamani, somo lilikuwa linasema nini? Kumkufuru Roho Mtakatifu. Lakini amemalizia hapa na jambo moja tu. Mimi la kwangu nimelishika ya kwamba Mungu wetu ni wa upendo. Yaani hayo yote Mungu wetu ni wa nini? Ni wa upendo. Mungu wetu sio chinja chinja. Yaani ukimuona Mungu ni chinja chinja, basi kwako atakuwa chinja, atakuwa hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Lakini Mungu wetu ni wa upendo, na kama Mungu wetu ni wa upendo, ishi kulingana na Mungu wako jinsi anavyotaka. Pigie Yesu makofi yako. Haleluya. Nikaribishe maswali manne. Wanaume wawili, wanawake wawili. Maswali manne tu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu aliyehubiri leo. Haleluya. Maswali manne tu, maswali manne. Kama na swali, uliza swali. Asante, asante mtu wa media. Asante sana. Asante. Swali, nikaribishe.